Mchuuzi wa Kericho anataka kampuni moja ya basi ya Nairobi iwajibishwe kufuatia mfanyikazi wake kumsababishia majeraha alipomsukuma nje ya basi hilo. Mchuuzi huyo ambaye ametibiwa majeraha aliyopata ameshutumu kampuni hiyo kwa basi lake kutosimama na kusubiri ashuke. Polisi sasa wanachunguza kisa hicho.
Kwa muda wa wiki mbili sasa, Kennedy Ndung'u anauguza majeraha katika hospitali ya wilaya ya Kericho. Yeye ni mchuuzi na huuza bidhaa zake kwa abiria katika mabasi.
Sasa ile hali ya kubageni kidogo kidogo, dereva akaingia ndani ya gari. Akaingia ndani ya gari akapiga tu race na gari haikusimama hata, ikatoka. Ile hali ya kutoka sasa ikakuwa sikutaka anipeleke mbali, nikakuwa nikijaribu kumbembeleza mimi ili aweze kunikanyagia kidogo nishuke.
Masaibu yake yalianza alipokuwa akimshughulikia mteja ndani ya basi lililokuwa likienda Nairobi. Ombi lake la kutaka dereva apunguze mwendo ili ashuke lilisikika na kondakta kwa muda.
Akaniambia ndio huyu anakanyaga gari, ndio inafika kwa bump, so kumaanisha lazima ikifika kwa bump lazima i reduce speed kidogo ili miguu za mbele ziruke iendelee na safari. So akaniambia ndio huyu na ndio inakanyagia kidogo kidogo, mimi nikiwa tu pale hata sijakuwa aware, akanipush. Akaniambia gari imekanya, akanipush. Sasa ile hali ya mimi ku nini na niko na vitu zangu mingi, mimi nishtuke niko chini.
Kama iko karibu kuruka bumps na miguu ya mbele, mlango ikafunguka hii ya abiria, alafu jamaa nikaona mtu tu ametokea kwa mlango na direct ameruka. Kustukia jamaa ameingia kwa miguu ya gari.
He sustained injuries on the lower limbs, bilateral fractures on the lower limbs, and also some soft tissue injuries.
Now we are going with the investigations because there is nobody who has come to record a statement and the victim is still in the hospital.
Hali yake imeimarika lakini angali hospitali. Uchunguzi wa tukio hilo unaendelea huku Kennedy akisubiri kupata haki anayopigania. Brenda Wanga, NTV.